4 times 1 is 4, 1 times 1 is 4, the big number is 4. Remember there is 4 and 1, so I'm 4 2 and D B N K R C K Town. Don't forget this is Secret of Future one-on-one interview. So niko na nani hapo hivi?
Ya, kwa majina naitwa Rankin.
Wow, so AKA ama nickname unaitwa nani?
Hii ndo nickname.
Oh, official name now sasa. Official name ni gani?
Yo, naitwa Jedo. Ya.
So Jedo, labda nianzie hapa tu, umetokea wapi ama nchi yako ni gani? So kazi gani ambayo ulikuwa unafanya huko na tuseme level yako ya masomo ama kama umeoa ama hujaoa, vipi unaweza kutuambia tu.
Oh, mimi nimetokea Kongo. Ya, huko maisha yangu ilikuwa ni kusoma zaidi sana.
Wow.
Wanasoma masomo, lakini sikufanyikiwa kumaliza kwa sababu ya masafari ya kuja kambi.
Wow.
Ya,
So kuoa vipi?
kuoa bado, lakini
Kuoa bado. Wewe unajitafuta tafuta.
ndo tunajitafuta tafuta sasa tuone venye tutafika. Yeah.
So baada ya kufika hapa kambi, ni tuseme labda ni challenge gani ambayo uliipata sana? Kwa sababu for example, acha niseme mfano kwangu mimi, time natoka nchi yangu nakuja hapa, kitu kilinisumbua sana labda niseme ni lugha, kwa sababu nitoka huku nikijifunza French, sijui tuenda shule tunasoma French, kufika hapa challenge kubwa ikawa ni nini? Ni lugha. So kuadapt hiyo lugha ikawa ni ngumu kwangu sana, lakini polepole tunang'ang'ana. So wewe challenge yako inaweza kuwa ni ipi baada ya kutoka Kongo kuja hapa?
Oh, challenge yangu kwanza ya kwanza hata venye unasema ni lugha juu huko ni French ndio ilikuwa inaongelewa sana, lakini kufika hapa ni Kiingereza. Sasa hiyo sasa ndio ikakuja ngumu kidogo kidogo, ndio hiyo sasa.
Do. So challenge kubwa nayo pia ni lugha kama mimi mwenzako. So labda niulize baada ya kufika hapa, kwa sababu ulitoka huko ukiwa umesoma, so labda niulize ulikuja ukiwa na miaka mingapi hivi?
Hiyo. Ya huko nilikuja na miaka 14 ndio nilifika hapa na miaka 14.
Wow, so sasa kuna miaka mingapi?
Sasa hizi niko na 27.
Umekaa sana hapa. Hakuna mafanikio yoyote umepata hapa?
Nimekaa hapa mafanikio, kupambana tu.
Kupambana tu. So vipi nao hujapanga kuoa ama vipi?
Kuoa ndo tunapanga panga. So, unaona saizi ndo tunatulia kidogo.
Bado mnatengeneza maisha.
Tunapanga maisha, pate nyumba nzuri, kuweka mwanamke.
Wow. Hutaki kutesa mtoto wa watu ba.
Unajua tena hatutaki kutesa mtoto wa watu.
So Jedo, labda niulize swali moja. Wewe ni support gani ambayo unaweza kuhitaji kwa maisha sana? Kwa sababu support ziko different. Kuna mtu anaweza kusupport fedha, kuna mtu anaweza kusupport sijui ya kusomeshe, mtu anaweza kusupport nyumba, vitu kama hizo. So support gani ambayo unaweza kuhitaji sana kwa maisha?
Kwa maisha mimi support ya kwanza ni pesa. Juu nikiwa na pesa naweza fanya kila kitu.
So unahitaji pesa.
Unaona, kama ni nyumba nitajenga,
Wow.
kama ni gari nitanunua, juu nikiwa na pesa.
Kuna mtu anasema kuwa masomo ni msingi wa maisha. Anasema kuwa ukiwa umesoma, sijui niseme, wanasema kuwa ukiwa uko na akili ama ukiwa umesoma knowledge haibwi, lakini fedha zinaweza zikaibiwa. So unasemaje kuhusu hiyo neno?
Hapo sasa, hapo kwa kusoma, unajua tumeshasoma sana, hata hapa tumesoma lakini hatukumaliza. Unaona?
So hiyo maisha ya kusema kuwa masomo ndio kitu kila kitu, wewe unapinga?
Sasa na hiyo napinga hiyo. Juu kuna wengi walisoma hapa na hawana kazi na hawana chochote, wanahangaika sana.
Ni kweli?
Tuko nao wengi sana wanahangaika kabisa. Sana kuja kuona wenyewe hawakusoma, wale wenyewe walikuwa wanapambana pambana, wale wamejenga manyumba hapa, wanatulia, wako wanapata chakula kila siku, wanaingiza chakula. Unaona, wanaishi poa tu.
Ni kweli. So labda kitu unaweza kuwashauri ni wajitafute, waache kutegemea masomo sana.
Hapana kujitegemea masomo sana, kutegemea masomo sana nayo ni mbaya sana. Sio mbaya, lakini hiyo nayo inabidi unajitegemea na wewe uko kwa shule na huku nako unafanya shughuli zingine.
Wow. So wewe umesema hujasoma, si ndio?
Yeah.
Lakini ulipambana ili, I mean, ili upate maisha. So vipi, labda swali moja nikuulize, unaweza ukaoa mwanamke wa aina gani, ambaye amesoma ama ambaye pia hajasoma kama wewe?
Ndio. Mimi mwanamke wote tu, mwenye hajasoma, mwenye amesoma, ili mradi anitii na anisikilize.
Wow.
Yeah, ndio hiyo sasa.
So katika familia ama katika maisha yako, kama ulivyosema kuwa unataka uwe mwanamke ambaye amesoma ama hajasoma, bora tu akutii. So katika familia yako sasa, ukishaoa, umeshaoa mwanamke, umeshamweka ndani, mwanamke ambaye unamhitaji vipi, akiwa mzuri hakutii ama uwe anakutii si mzuri, unaishi na yupi?
Mi naishi mwenyewe, mwenyewe ananitii, mwenyewe ananitii na mwenyewe ana mzuri, yote tunaishi naye.
So ni trick question kidogo. Na swali nilikuuliza kuwa umeoa, umeweka mwanamke ndani.
Mwanamke ndani.
So kama wanawake wawili, for example, mmoja awe ambaye anakutii lakini ni mzuri sana, alafu mwingine awe akutii, I mean, si mzuri lakini anakutii sana. So kati ya wawili wewe unachagua hapo ndani na upi
Hauna mwenyewe ananitii ambaye sio mzuri, kwa sawa tu, bora ananitii.
ambaye si mzuri? So wewe hutaki kujua.
Sitaki kujua.
So vipi huyo mzuri unamtupa?
Mzuri uzuri, kuna kitu hata makeup iko ndugu yangu,
Oh.
atakuwa anapaka makeup anaonekana mzuri yeye naye.
So huyo ambaye anakutii bora umpiga makeup, bora tu anakutii.
Ananitii. Unajua mapenzi ya hii sio kusumbuana sumbuana kwa nyumba, mnavurugana nini.
Wow.
Sasa unatulia na wako mwenyewe anatulia kabisa.
So another challenge ni ipi kuwa? Tunasema kuwa mtu anakuja na kusupport, eh? Mtu anakuja na fedha zake anakuja kusupport wewe. So tuseme kwa sababu usema wewe unataka support ambayo unahitaji sana ni ya fedha. Sasa mtu anakuja na kusupport na milioni 1, milioni 5, ina depend na pesa za kutosha ambazo zinafika milioni tu. So uwe kama hustler, hizo pesa unazitumiaje?
Oh, okay. Swali mzuri sana hiyo. Kwa hizo pesa, mimi kwanza, cha kwanza ni kujenga nyumba, unaona, alafu naweka mabiashara zangu kama maduka,
Mitaji ya.
maduka hapo mazuri mazuri, unaona kuna maduka, naweka maduka makubwa makubwa hapo, unaona
So wewe pesa ambayo unapata tu ni biashara na nyumba.
biashara mingi,
Yaani biashara unatumia sana, ni business.
business. Juu mimi nili zaidi sana nazoea business sana, unaona tulifanya business sana hapa Kakuma. Yeah. Mimi nilikuwa najishughulisha sana, unaona.
Wow. So ni business gani ambazo umewahi kufanya ama ambazo huwa unafanya sana?
Oh, mimi zaidi sana nilikuwa na duka zangu hapo Hong Kong, unaona duka yangu niliwahi kumiliki.
Oh, umewahi kumiliki duka yako ya?
Alafu kitu kingine nilikuwa na M-Pesa yangu hapo, unaona hapo hapo Hong Kong hivyo.
Okay.
Yeah.
So biashara ambazo unafanya tu ni mpo na duka, M-Pesa, vitu kama hizo.
Maduka zaidi sana. Yeah. Ndio hizo zenye inatumika sana.
So labda ni challenge gani ambayo ulipitia sana katika kazi yako? Kwa sababu umesema kuwa umetoka Kongo ulikuwa bado hujamaliza shule vile, si ndio? Sasa baada ya kuja hapo kuingia katika business, labda hujakuwa na experience ya kufanya biashara vitu kama hizo. So challenge gani ambayo ulikuwa unapitia sana?
Challenge yenyewe nilikuwa napitia hapo ni zaidi sana ni support, mtu wa kunisupport ndio ilikuwa hapo challenge ilikuwa iko kubwa sana hapo hivyo.
Challenge kubwa. So mtu atakusupport, support kiaje? Yaani tunaelewa support ziko aina nyingi, kifedha, kupea pesa ama kusupport ya kuongoza, jinsi ya kufanya biashara vitu kama hizo.
Si ndio kuniongoza hiyo kwa kufanya biashara.
Oh.
Juu nilikuwa natoka hapo natafuta, kuna jamaa mwingine huko alikuwa yuko nakuja kunisaidia saidia, lakini sasa huyo naye mwenyewe alikuwa ananisaidia saidia hapo juu yeye ndo alikuwa mtu watu wa business sana hapo.
Okay. Yeye alikuwa bila kuongoza sasa.
Ya, walikuwa wananiongoza. Sasa ilikuwa nikitokea kipindi kimoja natoka hapo anaenda Nairobi, anaenda zake mpaka kuna kipindi yenyewe aliendaga mpaka huko Holland. Yeah.
Kwa nini mfanyabiashara mkubwa?
Alikuwa mfanya biashara mkubwa sana kabisa. Sasa ndio hiyo sasa challenge ilikujaga hapo sasa.
Sasa vipi sasa kwa sasa bado
Mambo yake kutoka toka nini, ikakuwa ananisumbua.
ya kusumbua? So kwa sasa biashara bado unaviendeleza ama uli drop ukachana nazo?
Juu ndo alikuwa muongozo huyo. Biashara. Hiyo biashara nilitulia kwanza kidogo. Yeah.
Uliachana nazo. Labda shida inaweza kuwa ni ipi sana? Mbona uache biashara kitu kinakuingizia kipato afu unatupa. So sasa hivi kama umeacha biashara it means hakuna kazi nyingine unafanya sasa hivi, si ndio?
Biashara hiyo biashara sio ati mimi mimi nimeatulia tu, lakini zinaendelezwa hapo na wadogo zangu.
Oh, wow. So biashara vinaendelea, wewe umekuja umetulia kidogo.
Zinaendelea, mimi natulia kwanza kidogo.
Sasa umeweza kushika mshiko sana, so unaona acha wadogo nao wafanye kazi.
Maana wanafanya tu hapo, alafu Baada ya mwezi tunakuja tu tunasaidia
Piga biashara mahesabu.
biashara, mahesabu nini, ndio hivyo.
Wow, so I appreciate that. So hizo fedha zako ambazo huwa unapata huwa zinasaidia jamii aje? Wewe kama mfanyabiashara.
Hizi zinasaidia. Oh, hizi zinasaidia jamii mara nyingi kwa challenge ya kula. Unaona Kakuma saa hizi maisha yanakuwa shida sana ya chakula kwanza.
Shida ya chakula. Ration inapunguzwa.
Unaona ration inakuwa ni shida, mtu anapokea, watu wanapokea chakula mboga bila chakula mboga nanili unga bila chakula bila mboga hazieleweki, hakuna mafuta.
Yeah. Unga bila mboga ya.
Sasa hizo ndio inasaidia hizo kwa jamii kupata chakula, kupata hata maji, tunakuwa na maji inakuwa ni kwa shida.
Ni challenge. So inasaidia kwa kupata chakula, vitu kama hizo. Wewe umewahi kusaidia mtu ambaye hajiwezi?
Mimi nimewahi kusaidia wengi sana.
Hawana idadi.
Eh? Wengi sana, hawana idadi kabisa.
Hawana idadi. So huwa unawasaidia vipi? Unawapea fedha ama ni chakula, unaingia store unachukua chakula afu unaenda kuwagawia?
Si hiyo, kwa duka kuna chakula, kuna kila kitu, kama kuna sabuni, kuna nini, mi nawasaidia tu wakitaka, siojiweza nawasaidia hata sabuni, shika sabuni yako hizi.
So kupitia biashara vyako hiyo ambayo unafanya, huwa unajiona wapi baada ya miaka 5, miaka 6 baadaye?
Baada ya miaka 5, miaka 6 nitakuwa sawa tu, juu kipato naingiza, hata kama sio sana, lakini naingiza.
Naingiza. So baada ya miaka 5, miaka 6 baadaye unajiona tajiri kabisa.
Nitakuwa fresh.
Utakuwa fresh.
Mungu akisaidia, ni Mungu tu na maombi. Mungu akisaidia nitakuwa fresh kabisa.
Wow, so ni mfanyabiashara yupi hapa kambi ama nje ya kambi ambao wewe unamfuatilia sana, labda unaweza kutamani uwe kama yeye?
Wana biashara hapa kambi, kuna wakina Mazufini hapo, unaona wote nawafuatiliaga sana mpaka wakakuwa vile mtu anaangalia anawaza, oh, ndo hivi kumbe.
So miaka
Kwa hiyo acha tuchape kazi ndugu yangu, ndio hivyo sasa.
Wow. I appreciate that. So unaona kuna good spirit, eh? So ukijituma sana tu bado mafanikio yatakuwa mazuri.
Ndio hiyo sasa hiyo.
So katika biashara yako hizi unazitumia kwa social media account kama vile Facebook, Instagram, Twitter, vitu kama hizo, ukibrand hizo biashara zako?
Hizi biashara hapana.
So uzibrand huko nje.
Ya, si brand huko nje.
Mbona usitumie hiyo njia pia kujisell kutumia social media accounts?
Eh? Kuzisell social media account? Hapana.
Hutaki.
Sitaki hiyo.
Wow. So unaweza kuambia nini wafanyabiashara wenzako ambao bado wanajitafuta?
Oh, mimi cha kwanza naweza washauri tu waweke bidii, wajitume na wafanye kazi kabisa.
Wow, so neno moja kwa ma customers ambao wanakubali service zako.
Oh. Ah, asanteni sana, nawapa asante sana kwa makuu na maajabu ambao wamefanya, au kuja kila saa kununua.
Wow.
Wanakuja wananunulia, unaona wananiwekea kabisa mpaka niko na furaha kuwaona.
Wanakuwekea pia kidogo.
Nawaambia karibuni sana kabisa ya biashara yangu iko hapo Hong Kong.
Wow. So Labda kutuambia tu jina ya duka ama jina ya biashara yako inaitwaje?
Duka yenyewe inaitwa, duka yenyewe iko hapo karibu na stendi hapo ya mapikipiki hapo, ukifika tu Hong Kong hapo, kwa hiyo barabara kubwa hapo karibu na shop ya huyo
Ni Mkenya.
Mzee Ado.
Oh, karibu na Mzee Ado.
Mzee Ado hapo hivyo hapo, akiba ya watoto hapo hivyo.
Hong Kong.
Ukifika tu hapo tu hivyo, hiyo duka utaipata, iko hapo tu natulia.
Wow, so hujakuwa na jina ambao umepea duka yako?
Jina yenyewe sijapewa, lakini jina iko karibu hapo, lakini ni hapo nimeweka tu ranking shop.
Duka tuko karibu tu. Wow. So I appreciate that. So thanks for your time and I appreciate, bro. We're very, very excited to meet you.
Okay.
So this is Secret of Future one-on-one interview.
Asante sana.
I'm your host D44, D41 Comfort 1 DBNKRC, K5 na nyuma kamera ni kuna Jenson. See you next time.